Haya, tumshukuru Bwana. Baba, asante kwa ajili ya neno hili na asante kwa ajili ya simulizi hii inayoanza, ambayo Mungu ni maelekezo ambayo unakuta kuwa unayaachilia kwetu binafsi kwa ajili ya kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu Kristo. Ukatutumie watumishi wako as vessels ya kufikisha ujumbe na neema yako isipunguke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo letu linaitwa Unlimited Offering. Na nachoamini kwenye moyo wangu,
What I believe in my heart,
na sisi watumishi tunachoamini,
we men of God, what we believe,
haya yatakuwa ni maelekezo binafsi
these will be personal instructions
juu ya mtu binafsi
upon individual people
ambayo yatamsaidia sana
that will help them a lot
katika kumwinulia Mungu ibada.
in order to raise up worship for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote Mungu anapoachilia maelekezo binafsi,
And whenever God releases personal instructions,
maana yake kuna vitu ambavyo vinakuwa bado havijakamilika kwako.
that means there are things that are incomplete with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naposema unlimited offering,
When you speak of unlimited offering,
maana kuna wengine wakisikia sadaka wanashtuka.
because others are shocked when they hear of offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hakuna uchaji wowote,
However, there is no worship.
hakuna uchaji wowote
There is no worship without an offering.
pasipo sadaka. Na hiki ambacho tutaenda kukizungumza,
And what we were going to speak,
tunachoamini kwenye mioyo yetu,
what we believe in our hearts,
kuna watu watakuja as a personal
for some of you will come as a personal instruction.
instruction.
Kama maelekezo binafsi.
Na siku zote Mungu akiachilia maelekezo binafsi,
And whenever God releases personal instructions, you will see his hand.
utauona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli.
There's one man named Saul.
Namzungumzia Sauli la Agano la Kale.
I'm speaking of Saul of the Old Testament.
Sauli alikuwa ni mtoto wa mzee Kushi
Saul, he was a son of Cush,
na alitokea kabila la Benjamin.
and he came from the tribe of Benjamin.
Na kabila aliyotokea Sauli
And the tribe that Saul came from
lilikuwa ni kabila la kawaida sana.
was a very ordinary tribe.
Na ukisoma Biblia,
And when you read the Bible,
ndo kabila ambalo Mungu aligonga muhuri.
it is the tribe that God had laid that stamp upon.
Kwa hiyo katika kabila la Benjamin,
So in the tribe of Benjamin,
Mungu aligonga muhuri katika kabila zote za Israel.
God had stamped upon all the tribes of Israel.
Kuna muhuri Mungu aliogonga kwenye kabila la Benjamin,
There's a stamp that God hit on the tribe of Benjamin
ambao muhuri huo Mungu hakugonga kwenye kabila lolote lile.
that he didn't stamp on any other tribe.
Lakini Israeli
However, Israel,
walipoona Samueli ni mzee,
when they saw that Samuel was old,
na Samueli ndio alikuwa kiongozi wa Israel,
and Samuel was the leader of Israel,
walipoona ni mzee
when they saw that he was old,
wakamfuata mzee Samuel.
they went to Samuel.
Walipomfuata mzee Samuel, wakamwambia mzee Samuel, tunahitaji kuwa na mfalme.
When they approached Samuel, they told him, Samuel, we need to have a king.
Umri wako umeenda,
Your age is gone.
umri wako umekimbia, tunahitaji kuwa na mfalme.
Your age has gone. We need to have a king.
Na Samuel
And Samuel,
alifanya kazi kubwa sana Israel,
he had done a great job with Israel.
lakini umri wake ulipokuwa umeenda,
But when his age had gone,
hawa watu wanamfuata
these people approached him
ya kwamba tunahitaji mtu.
that we need a person.
Maana yake wao walichokuwa wanahitaji ni mtu akae kwenye nafasi,
That means what they needed is for someone to sit in a position, to sit in a position.
akae kwenye nafasi. Na ukiangalia Samuel, kazi yake ilikuwa akizungumze na Mungu, akishapata maelekezo anayashusha kwa Israel.
And when you look, Samuel, his job was to speak to God. When he gets instruction, he brings them to Israel.
Lakini safari hii Israel ndo anafuata kumpa maelekezo ya kwamba we need the king, tunahitaji mfalme.
But this time, Israel, they go to give him instruction. Kwamba tunahitaji mfalme. We need a king.
Moyo wa Samuel ukaingia ukakasi,
Samuel's heart, it was pained.
Ninachoamini, alijiuliza, Mungu ndo anafahamu zaidi ya hawa?
What I believe, he asked himself, does God know more than them?
Kwa sababu kila siku mimi niliye muonaji wao, mimi niliye mtumishi wao, mimi niliye kiongozi wao, ambaye sina kiti cha ufalme, nafasi ambayo Mungu amenipa ni kuwaongoza.
Because every day, I who am their seer, I who am their servant, I who am their leader, who has no position of the king, a position that God has given me is to lead them.
Samuel anashindwa kutoa uamuzi.
Samuel fails to make decisions.
Kwa hiyo pressure ya watu haikumuyumbisha
So people's pressure did not wave him, Samuel.
Samuel. Kwenye maisha tunayoishi, hakikisha pressure kutoka kwa watu haikutengenezei maamuzi.
In the life that we live, make sure pressure from people does not lead you to make decisions.
Narudia tena.
I repeat myself.
Kwenye maisha tunayoishi, pressure, pressure, pressure ya watu haitakiwi kukutengenezea maamuzi.
In this life that we live, pressure, pressure, pressure from people, it should not make your decision.
One thing I like from Samuel,
Kitu kimoja nachokipenda cha Samuel,
pressure ya watu, msukumo wa watu haukumfanya afanye maamuzi, ila alirudi kwa Mungu.
people's pressure, people's pushing did not make him to make a decision, but he returned to God.
Alirudi kwa Mungu.
He returned to God.
Kwa nini Samuel alirudi kwa Mungu?
Why did Samuel return to God?
Samuel was a product
Samuel alikuwa ni matokeo of worship.
ya ibada. Mwambie jirani yako, Samuel alikuwa ni matokeo ya ibada.
Samuel alikuwa ni matokeo ya ibada.
Hapo ndio zako, wewe ni matokeo ya nini?
Wewe ni matokeo ya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Samuel alikuwa ni product ya ibada.
Samuel was a product of worship because inside of Samuel there was a seed ya maombi.
Kwa sababu ndani ya Samuel kulikuwa kuna mbegu of prayer. Ndani ya Samuel palikuwa pana seed of prayer.
Inside of Samuel there was a seed of prayer.
Ili Samuel azaliwe, palikuwa pana seed of prayer.
In order for Samuel to be born, kulikuwa na mbegu ya maombi.
Ili Samuel azaliwe, palikuwepo na seed of offering.
In order for Samuel to be born, kulikuwa na mbegu ya matoleo.
Palikuwa pana sadaka.
There was an offering.
Palikuwa pana sadaka ambazo familia yake, mama yake alikuwa anaomba na kutoa sadaka.
There was an offering that his family, his mother, would ask to give an offering.
Kwa hiyo mama yake, ili Samuel aje, alimpatia kwenye ibada.
So his mother, in order for Samuel to arrive, he got him from worship.
Alimpatia kwenye ibada.
He got him from worship.
Kwa hiyo Samuel, kwa sababu alikuwa ni product, alikuwa ni bidhaa ya ibada, kwa hakuweza kufanya any decision
So Samuel, because he was a product of worship. So hakuweza kufanya maamuzi yoyote
ya kiti ambacho Israel walikuwa wanakitaka mpaka aliporudi kwenye ibada.
of the position that Israel wanted until he returned to worship.
Alafu Mungu akamwambia Samuel, Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
And then God told Samuel, Samuel, they didn't reject you, they rejected me.
Hawajakukataa wewe,
They didn't reject you,
wamenikataa mimi.
they rejected me.
Samuel asingeweza kuhandle ile pressure.
Samuel would not be able to handle that pressure.
Samuel angefanya maamuzi ya kuitengeneza nafasi, na angetengeneza ile nafasi, angekuwa amekorofishana na Mungu.
Samuel would have made a decision of creating a position and would have created a position he would have done wrong with God.
Kwenye maisha yako, misukumo ya watu isikuingize kwenye maamuzi ya kukukorofisha na Mungu.
In your life, people's pressure should not lead you to decisions of being on the wrong with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
One day alikuja binti moja ofisini.
One day, a lady came to my office.
Amekuja analia, anajitupa.
She came, she's crying on the floor.
Akasema, nimemwamini Mungu sana kwa miaka yangu yote.
She said, I really believed in God for all my years.
Na sasa hivi siku zinaenda.
But now, the days are going by.
Daktari ameniambia for the sake ya mimi kuishi natakiwa nipate mtoto.
The doctor told me, for the sake of me to live, I must have a child.
Lakini pastor,
But Pastor,
najisikia guilt, nasikia kuhukumika ndani yangu.
I feel guilty within me
Kwa sababu sikuwahi kuwaza
because I never thought
kupita katika njia hiyo.
to go through that path.
Lakini nimeshare na rafiki zangu.
But I shared with my friends.
Wameniambia ni kitu rahisi sana.
They said it's very simple because you are well off.
Kwa sababu unajimudu kwenye maisha. Una kazi nzuri.
You have a good job.
Una urithi wa kuacha kwa watoto.
You have an inheritance to leave your kids.
Na ukishapata mmoja tu, milango mingine itafunguka.
And when you have one, all the other doors will open.
Maisha yenyewe ndo haya haya.
This is the only life you have.
Daktari kakwambia for the sake ya wewe kuishi ukiwa na afya njema, ili usipate kansa ya kizazi, you have to deliver a baby.
The doctor told you, right? For the sake of you having good health, in order to have ovarian cancer, lazima upate mtoto.
Akaniambia hapa kilichonileta, rafiki yangu ameshia na mama yangu.
And she told me, what brought me here, my friend shared with my mom, and my mother called me, and she told me,
Mama amenipigia simu, ameniambia nisipofanya hivyo, nisipompa mjukuu,
if I don't give her a grandson or daughter,
hata akifa ghafla,
even if she dies suddenly,
hata acha parental blessing.
she will not leave a parental blessing.
Nikamwambia
And I told her,
wewe usimwamini Mungu na umeishi kwenye njia yake almost miaka 17, kwa nini usiendelee kumwamini Mungu?
do you believe in God? And you lived in his path almost 17 years. Why don't you continue to believe?
Akaniambia watu.
And she told me, people,
Listen jamani, watu hawana mbingu ya kukupeleka.
listen, people. People don't have a heaven to take you to.
It's only God.
Ni Mungu tu.
Watu hawana mbingu.
People don't have a heaven.
Watu hawana mbingu.
People don't have a heaven.
Nikamwambia sasa nataka mchungaji nikusaidie nini?
So I asked, what should I help you with?
Unalionaje hili?
How do you see this?
Nikamwambia nataka nikusaidie nini?
What do you want me to help you with?
Unataka nikuombee maombi wasikusumbue?
Do you want me to pray for them to not pressure you?
Nikamwambia ushauri wangu ni mmoja tu.
And I told her, I have one advice for you.
Usikorofishe uhusiano wako na Mungu.
Do not mess up your relationship with God.
Basi.
That's it.
Watu wengi wamekorofisha uhusiano wao na Mungu kwa sababu ya watu.
Many people have messed up their relationship with God because of people.
Kwa sababu ya watu.
Because of people.
Watu hawana mbingu ya kukupeleka.
People do not have a heaven to take you to.
Watu hawana mahali pa kukupeleka mbinguni.
People do not have a place to take you in heaven.
Kitu ambacho unatakiwa ukilinde ni uhusiano wako na Mungu.
What you should protect is your relationship with God.
Nampenda Samuel.
I love Samuel.
Samuel alilinda uhusiano wake na Mungu.
Samuel, he protected his relationship with God.
Akasema siwezi kuitengeneza hii nafasi.
He said, I cannot create this position.
Lakini Mungu alipomwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
But when God told him, they didn't reject you. They rejected me.
Mungu akamwambia hiyo nafasi kaitengeneze.
God told him, go and create that position.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nafasi ambayo Israeli walikuwa wanaitaka ni wawe na mfalme.
So the position that Israel wanted is to have a king.
Tena wanasema tufanane na wengine.
And they said, we should be like others.
Kwenye maisha yako usitafute kufanana na mwingine.
In your life, don't try to look like another.
Be you in your life.
Kuwa wewe kwenye maisha.
Kuwa wewe kwenye maisha yako.
Be you in your life.
Kuwa wewe kwenye maisha yako.
Be you in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka niwe kama fulani.
I want to be like someone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, kwenye hii dunia.
In this world,
Okay, natoa mfano wangu mimi na askofu.
let me give an example with our bishop.
Ni mtumishi wa Mungu, si ndio?
He is a man of God, and I'm a man of God.
Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Siwezi nikakompare neema alionayo na ya kwangu.
I can never compare the grace that he has with mine.
They're too different. Pamoja wote tunafanya kazi kwenye shamba.
Though we work in the same field,
Siwezi nikashindana niwe na kibali kama cha.
I cannot try to have the favor that he has.
Once nikianza hivyo, nisha collapse.
Once I do that, I've already collapsed.
Migogoro mingi kwenye nafasi nyingi ni kwa sababu ya ushindani.
Many conflicts in different positions is because of competition.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Israeli wanashindwa kuheshimu nafasi ya Samuel.
Israel, they fail to respect Samuel's position.
Wanataka wafanane na neema zilizoko kwenye nchi nyingine.
They want to look like the grace that is in other nations.
Ndio maana kwenye maisha usiishi kushindana na mtu.
That's why don't live in competition with anyone.
Mwenzako amefunga mzigo wa milioni 20, unajistress.
The other person has a 20 million load and you're stressing.
Unaenda kukopa milioni 30.
And you go take a loan of 30 million and And say, let me compete.
Unasema wacha nishindane. Mwenzako na 20 anaizungusha, biashara inakuwa.
But your fellow has 20 million and the business is growing.
Wewe kila mwezi kazi ni kurudisha marejesho.
Every month, you're only returning the loan.
You don't see any profit.
Hauoni matokeo.
Hauoni faida yoyote.
You don't see any profit.
Kwa nini?
Why?
Unashindana na mwenzako ambaye neema yake na ya kwako ni tofauti.
You're competing with someone whose grace and yours are different.
Kibali alichonacho na cha kwako ni tofauti.
The favor that he has and yours are different.
Ikifika mahali tukielewa Mungu anatofautisha kwa neema na kwa kibali, tutaacha kusuguana suguana kwenye haya maisha.
Reaches a point you understand God differentiates the grace and favor. We will stop doing this in life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako pambana tafuta neema yako.
Praise the Lord. Tell your neighbor, fight to find your grace.
Mgeukie mwambie pambana utafute neema yako.
Tell him, fight to find your grace.
Pambana utafute kibali chako.
Fight to find your own favor.
Kwa experience yangu ya maisha,
By my life experience,
nafasi nyingi zina vurugu sana.
many positions have conflict.
Nafasi nyingi zina vurugu sana.
Many positions have conflict.
Na katika somo hili utaelewa kitu gani kitakachomaliza au kinachoruhusu vurugu katika nafasi.
And in this study, you understand what will destroy or what allows the conflict in positions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Israel wana demand for a position
So Israel wanadimandi nafasi
ambayo haikuwepo.
that was not there before.
Nafasi ya mfalme.
The position of a king.
Wanapotafuta nafasi ya mfalme,
When they look for the position of a king, Samuel refuses.
Samuel anakataa. Lakini hii nafasi ya mfalme, kumbuka, wanatafuta wawe na mwakilishi.
But this position of a king, remember, they want to have a representative.
Na kipindi chote hicho Samuel alikuwa ni mwakilishi.
And all this time, Samuel was the representative.
Na mwakilishi wa Samuel, yeye kama mwakilishi alikuwa ana mbegu kuu mbili: mbegu ya maombi na mbegu ya sadaka.
And Samuel's representation, him as a representative, he had two major seeds, the seed of prayer and the seed of offering.
Mbegu ya maombi na mbegu ya sadaka, ambavyo hivi vilikuwa vinasimamisha utimilifu wa mtu aliyebeba nafasi iliyopata uhalali wa kiibada.
The seed of prayer and the seed of an offering. That these made the completion of someone carrying a position that is legal through worship.
Kwa hawa wanapeleka request yao,
So these people bring their request,
lakini maombi yao yana maelekezo.
but their request has an instruction.
Maombi yenye maelekezo.
Prayers of instructions.
Yaani unakuja kwangu unaambia unataka hii mic.
So you come to me, you say, I want this microphone.
Umepress for your request.
Yes, you brought your request.
Unataka hii mic, alafu unanipa maelekezo wakati si cha kwako.
You want this mic, and then you give me instructions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema maombi yao yalikuwa na maelekezo.
The Bible says their prayers had instructions.
Biblia yangu inaniambia na ya kwako inakwambia,
My Bible tells me, and yours tells you,
Mungu alichokifanya
what God did,
ilibidi aangalie
he had to look
nani ambaye atakaa kwenye nafasi.
who can sit in that position.
Biblia inasema palikuwepo na mtu anaitwa Sauli,
The Bible says there was someone named Saul.
alitokea kabila ya Benjamin.
He came from the tribe of Benjamin.
Maandiko yanasema alikuwa ni mrefu wa kimo
And the word says he was high in stature, tall.
na alikuwa ni kijana mzuri.
And he was a handsome man.
Sasa Biblia inaposema kijana mzuri haimaanishi alikuwa handsome.
So when the Bible says he's a good man, it doesn't mean he was handsome.
Biblia inaposema alikuwa ni mzuri, ni mrefu,
When the Bible says he was tall of stature,
Biblia inasema alikuwa ni kijana wa tofauti katika kabila lote la Benjamin pale Israel.
the Bible says he was a different man in the whole tribe of Benjamin.
Haimaanishi alikuwa ni mrefu sana,
It doesn't mean he was so tall that he has a gym type of chest.
ana kifua cha gym. No.
Hapana.
Maana yake ni kijana aliyezaliwa akiwa amebeba kusudi.
That means he is a man born carrying purpose.
Ndio maana alikuwa ni tofauti na vijana wote wa makabila ya Benjamin.
That's why he was different from other men of the tribe of Benjamin.
Biblia inasema huyu Sauli punda akapotea.
The Bible says, this Saul, the donkey was lost.
Punda alipopotea, kwa nini baba yake achague kijana mzuri zaidi?
And when the donkey was lost, why did his father choose the better boy?
Maana yake Sauli ndani yake
That means inside of Saul,
alikuwa ana elementi za uongozi.
he had an element of leadership.
Alikuwa na elementi za kuwa na umiliki wa kitu.
He had an element of possessing something.
Unajua mtu mwenye roho ya umiliki, hata ukimwazima gari, yuko peke yake na malaika na Mungu, alipigishi kwenye mashimo.
You know, someone with a spirit of possession, even if you borrow the car, he's alone with the angel and God. He will not get into an accident.
Asiyekuwa na roho ya umiliki, mwazime gari,
Someone without a spirit of possession, let him borrow your car.
litarudi na kuchukuchu.
It will return broken.
Huyo mtu hana roho ya umiliki.
This person doesn't have a spirit to possess.
Huyu alikuwa na roho ya umiliki.
This person has that spirit to possess.
Alikuwa na roho ya umiliki.
He had a spirit to possess.
Alikuwa na uongozi.
He had leadership.
Punda alipopotea, akaenda kutafuta punda.
When the donkey was lost, he went to look for the donkey.
Wakati amemtafuta punda akiwa na mtumishi,
While he's with a man of God looking for a donkey, while they were tired, the minister tells him,
wakiwa wamechoka, mtumishi anamwambia kuna mwonaji,
there is a seer.
kuna mwonaji anaitwa Samuel.
There is a seer called Samuel.
I love Samuel. Sasa
Now,
wakaenda kwa Samuel.
they went to Samuel.
Walipofika kwa Samuel, kumbuka hapa kuna mgogoro.
When they arrived with Samuel, remember, there is a conflict here.
Kuna mgogoro wa nafasi.
There is a conflict of position.
Samuel hayuko tayari kwa sababu anaona hii itakuwa ni kosa kwa Mungu.
Samuel isn't ready because he'll see it was wrong for God.
Hii itakuwa ni dhambi kwa Mungu.
It will be sin before God.
Kwa sababu kwa Israeli kuomba mfalme, maana yake ni wanamkataa Mungu.
Because for Israel to ask for a king, that means they're rejecting God.
Wanataka ufalme mwingine.
They want another kingdom.
Samuel anakutana na Sauli akiwa na mtumishi.
Samuel meets with Saul, with a man of God.
Alafu anaambiwa punda baba yako unayemtafuta amekwisha patikana.
And he's told, your father's donkey that you're looking for, he's already been found.
Alafu wanaenda kwenye meza ya sherehe.
And then they go to the feast table.
Lakini wakati wanaenda kumuona mtumishi,
When they go to see the man of God,
kuna kitu nataka tujifunze hapa.
there's something I want us to learn here.
Waliulizana tuna nini?
They asked, what do we have?
Walikuwa wana sadaka.
They had an offering.
Wakachukua sadaka wakaenda kwa mtumishi Samuel mwonaji.
And they took that offering. They went to the man of God, Samuel the seer.
Maana yake kuchukua sadaka, ile sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya kuprovoke, kwa ajili ya kuchochea
That means to take an offering. That offering was in order to provoke, in order to provoke
neema iliyoko kwa mtumishi iweze kuwapa majibu.
the grace that's on the man of God to give them answers.
Mwambie jirani yako hapo, maana sadaka jamani.
Tell your neighbor.
Wao wanaenda kwa Samuel.
They go to Samuel.
Wanaamini Samuel ana majibu ya serikali ya mbinguni.
They believe that Samuel has the answers to them.
Wanapofika kwa Samuel,
When they arrive where Samuel is,
wanaambizana kabla hawajaenda, tuchukue sadaka.
they tell each other before, let's take an offering.
Tuchukue sadaka.
Let's take an offering.
Na sadaka kanuni yake isiwe ya kushurutishwa.
And the offering, the principle, it should not be forced.
Lazima uitoe kwa moyo wa kupenda.
You must give with a willing heart.
Kwa wao wanaulizana tuna nini?
So they ask, what do we have?
Wanacheki balance walionayo.
They look at the balance they have and they take it.
Wanachukua, wanaenda kwa mwonaji anaitwa Samuel.
And they go to the seer, who is called Samuel.
Maana yake ile sadaka ilichochea neema iliyoko ndani ya Samuel iweze kuwapa majibu.
That means that offering, it provoked the grace that's in Samuel to give them answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wanapata kibali, wanakaa pale juu.
And they have favor. They stay at the top.
Lakini Samuel wakati anaondoka nyumbani, anamwambia mjakazi wake, katika chakula utakachokiandaa hakikisha umeacha paja.
But Samuel, while he leaves his house, he tells his servant, among the food that you prepare, make sure you leave the thigh.
Hakikisha umeacha paja la kuku, sio kidari.
Make sure you leave a chicken thigh, not the wing.
Nyama ya paja ni nyama yenye heshima.
The thigh meat is honorable meat.
Anaambiwa acha nyama ya paja.
He's told, leave the thigh.
Kwa hiyo anapoenda na Sauli kwenye meza, anamwambia kile chakula nilichokwambia ukitenge, kilete.
So when he goes to Saul with Saul to the table, he says, the food I told you to leave, bring it.
Kwa hiyo Sauli anapata heshima.
So Saul is honored.
Anaambiwa punda amepatikana.
He's told the donkey is found,
Anapata heshima.
and he is honored.
Si kwamba sadaka yake ilinunua heshima.
Not because his offering bought the honor.
Sadaka yake
His offering, it created
ilitengeneza kutaniko lake na Mungu kupitia Samuel.
an encounter with God through Samuel.
Biblia inasema wakala wakashiba.
The Bible says they ate and were filled.
Nisomee sasa. Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Look, First Samuel chapter 10, verse 1 to 3.
Kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya wana wa Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana, Na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa. Nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Samuel anachukua mafuta,
Samuel takes oil,
kichupa cha mafuta.
a flask of oil.
Sijui kama alikuwa ni ya Korea,
I wonder if it was ordinary oil or it was olive oil, but he took oil.
sijui kama alikuwa ya olive oil, lakini alichukua mafuta. Mafuta yalikuwa nabeba ishara ya mtu kuwa set apart, mtu kutengwa kwa ajili ya kazi maalum.
Oil carried a symbol of someone being set apart for a specific assignment.
Samuel amiminiwa mafuta, anatengwa kwa ajili ya kazi maalum.
Samuel has oil poured. He is set apart for a specific task.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Anamwagiwa mafuta, anatengwa kwa ajili ya kazi maalum, lakini anapewa maelekezo, maelekezo, maelekezo.
Oil is poured upon him. He is set for an assignment, but he is given instructions, instructions, instructions.
Na anaambiwa,
And he is told,
kwa maandiko anasema alipomiminiwa mafuta kichwani akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israel? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hesabu za Mungu jinsi zilivyo.
I want you to see God's plan here.
Anamruhusu Samuel amwage mafuta, na Samuel anatoa maelekezo juu ya kazi maalum.
He allows Samuel to anoint him. And Samuel gives an instruction according to the job, the task, the specific assignment.
Sikiliza, kuna maelekezo ya kazi na kuna maelekezo ya nafasi.
Listen. There are instructions of an assignment, and there's instructions for a position.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maelekezo ambayo Mungu anayatoa hapa ni ya kazi, ni ya kazi, sio ya nafasi.
Instructions that God gives is for an assignment, for an assignment, not for a position.
Kwa lugha nyingine, maelekezo ambayo Mungu anayatoa hapa ni ya kazi, sio ya kiti.
In other words, the instructions that God gives are for an assignment, not a position.
Mpaka hapa Samuel amemwagiwa mafuta, amepewa maelekezo ya kazi, sio maelekezo ya kiti.
Until here, Samuel was anointed. He's been given instructions for an assignment and not a position.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hebu nong'oneze mwenzako, nataka ukielewe.
Kuna maelekezo ya kazi na nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie kitu.
Praise the Lord. Let me tell you something.
Hapakuwahi kuwepo na mfalme Israel.
There had never been a king in Israel before.
Mungu ndo alikuwa mfalme.
God was the king.
Hao wametaka mfalme wao.
But they wanted their own king.
Kwa hiyo huyu mtu anapewa maelekezo ya nafasi.
So this person is given instructions of a position.
Maandiko anasema, anaambiwa punda amepatikana.
The word says,
Na pataka hapa. Anaambiwa na roho ya Bwana itakujulia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nawe utageuza kuwa mtu mwingine. Maana yake baada ya wewe kumwagiwa mafuta, lazima nikubadilishe.
that means after you being anointed, I must transform you.
Ulipoondoka kwa mzee Kushi, kuna picha watu walikuwa nayo juu yako wewe.
When you left from Cush, there's an image people had upon you.
Lazima nibadilishe hiyo picha.
I must change that image.
Sasa ili nibadilishe hiyo picha, ni lazima ukiteremka huko chini utakutana na watu ambao haujawahi kuchangamana nao, lakini kwa sababu roho ya Bwana iko juu yako, mambo yataenda.
So in order to change that image, when you go down, you will encounter people that you had never been with before. But because the Spirit of the Lord is upon you, things will move.
Basi hapo ishara zitakapotukia, fanya kama uonavyo vyema. Anapewa uhuru.
He is given the freedom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anapewa uhuru na anapewa uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja nao.
He's given the freedom. And he's given assurance that God is with you.
nawe. Kwa unaweza ukaelewa Sauli wakati anaondoka anaambiwa Mungu yuko pamoja na wewe.
So you can understand. As Saul left, he is told God is with you.
Unaweza ukaelewa Sauli aliondoka akiwa anajisikiaje.
You can understand Saul, how he felt when he left there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani kwa lugha nyingine, wandugu,
In other words, family,
unaweza ukapewa maelekezo
you could be given instructions that you are an accountant, and you could be an accountant, but you don't have a position of an accountant.
yawe ni mhasibu, na unaweza ukawa mhasibu lakini hauna kiti cha uhasibu. Unaweza ukawa ni nesi lakini hauna kiti cha unesi, ila una maelekezo ya utendaji.
You could be a nurse, but you don't have the position of a nurse, but you have instructions.
Kwa tofauti ya maelekezo,
So the difference between instructions,
wangapi naelewa mpaka hapo? Utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema anatoa maelekezo binafsi.
praise the Lord. He said, I'll give personal instructions.
Biblia inasema,
The Bible says,
nao utateremka mbele yangu mpaka Gilgali.
and you shall go down to Gilgal, verse 8,
Mstari wa 8. Anaambiwa utaenda mpaka Gilgali, nami angalia nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja, siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonesha, sema na kukuonesha yatakayokupasa kuyafanya.
and to show you.
Maana yake anamwambia Sauli, maelekezo nilokupa ni ya utendaji, ila kiti, ila nafasi bado sijaachilia maelekezo, bado sijaachilia maelekezo kwenye hiyo nafasi.
That means he tells Saul, the instructions I gave you are for execution, but the position, I've not released instruction. I've not released instruction upon the position.
Maana yake wewe Samueli, ulicho nacho ni maelekezo ya utendaji, lakini maelekezo ya kiti cha kifalme bado haujawa nacho.
That means you, Samuel, what you have are instructions for execution, but instructions for the king's throne, you are not have yet.
Kwa hiyo Samueli, kwa kumwagiwa mafuta haimaanishi tayari umekaa kwenye kiti.
So by being anointed, it doesn't mean you're sitting on the seat.
Lazima tukutane Gilgali.
We must meet at Gilgal.
Tutakapokutana Gilgali, kuna sadaka zitaachiliwa, na sadaka zikiachiliwa nitakuonesha yatakayokupasa kufanya.
When we meet at Gilgal, there's an offering that we release. And when we release the offering, I will show you what you must do.
Maana yake Sauli, umemwagiwa mafuta.
That means, Saul, you have been anointed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu naomba kiti nionyeshe mfano. Hiki sio kiti wa ndugu. Hiki sio kiti.
This is the chair.
Naomba Sauli.
Can I have Saul?
Huyu ndo Sauli, si ndio?
So this is Saul.
Si ndio? Mrefu.
He's tall.
Ana kusudi la Bwana, si ndio?
He has a purpose of God.
Anamwagiwa nini?
And he's anointed.
Piga magoti. Kwa mwagiwa mafuta unapiga magoti. Sawa? Naomba ni chupa ya maji. Natoa mfano ili usisahau. Ukinielewa, I'm telling you, hauta struggle kwenye nafasi yote kwenye maisha yako. Mambo umeolewa wewe, alafu ratiba nyumbani kwako ndio mama mkwe. Wewe una shida. Yaani mambo wewe ndio mwenye kazi, unapambana hapo kazini, alafu anakuja tu mtu anaweka figisu namna hii, unaondolewa, una shida.
You have the job. You're fighting at your job. And someone comes and disrupts you. There's a problem.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Therefore,
mafuta yanamwagwa,
oil is poured.
maana yake anakuwa ametengwa kwa ajili ya kazi maalum.
That means he's set apart for a specific assignment.
Alafu anapomwagiwa mafuta anapewa maelekezo ya utendaji wa kazi, lakini kwa habari ya kukabidhiwa nafasi,
When he is anointed, he is given instruction for execution. But regarding being given the position,
kwa habari ya kukabidhiwa ofisi, wakutane Gilgali.
regarding receiving the office, they must meet at Gilgal.
Na anaambiwa subiria for 7 days.
And he is told to wait for 7 days.
Subiria for 7 days.
Wait for 7 days.
Subiria for 7 days.
Wait for 7 days.
Subiria kwa siku 7.
Wait for 7 days.
Nyanyuka. Anaondoka.
And he leaves.
Kwa hiyo akiondoka hapa, akienda akikutana na mkorofi yoyote
So as he leaves here, when he encounters anyone to disrupt him,
aliye kinyume na watu waliopewa,
that is against the people he's been given,
akipambana vita yoyote anashinda.
when he fights any war, he will win.
Kaka. Na hii hali, lakini hiki kiti Kitupu.
Is empty.
Majority of Christian
Wakristo wengi,
wanateseka hapo.
this is where they struggle.
Wengi wana mafuta ya utendaji, hawana maelekezo ya nafasi zao ambazo wanazitendea kazi.
They have the anointing of execution. They don't have instructions for the positions that they're working in.
Mpaka endelea mpaka narudia hii kitu.
And I repeat this.
Wengi wana maelekezo ya utendaji,
Many have instructions for execution,
lakini hawana maelekezo ya kwenye kiti.
but they don't have instructions for the position.
Don't mess up with the kiti.
Usicheze na nafasi.
Kiti ni ajenda nyingine ya kiroho yenye ufalme kiroho na kimwili.
The position is another spiritual agenda that the kingdom is of spirit and physical.
Sauli amemwagiwa mafuta, lakini bado hajaketishwa kwenye kiti.
Saul is anointed, but he's not been made to sit on the position.
Hapa bado. Kwa hiyo Sauli bado hajakunja nne kwenye kiti.
So Saul has not sat on the seat.
Wakaendelea mpaka hapo. Sikiliza.
Listen, you could be a businessman and be a great executioner.
Unaweza kuwa ni mfanya biashara na ukawa mtendaji mzuri kwenye biashara. Kwa nini unakuja unaanguka na hauinuki?
But why do you come and fall and you don't get up?
Wewe ulikuwa unafanyia biashara katika utendaji, lakini sio katika kiti.
You did business with execution, but not in your position.
Kuna tofauti.
There's a difference.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna tofauti ya mwashamu akija hapa aseme ninasema hili nikiwa kwenye kiti changu,
There's a difference when Bishop comes here and says, I say this being in my position,
hakuna anayeweza akaquestion.
no one can remove you.
Kila mtu anakuambia kiti ndio kimesema,
Someone says, the seat has spoken.
kiti ndio, kiti ndio kimesema.
The seat has spoken.
Ndio maana nawaambiaga watu, wewe uko kazini kwako, mtu akija akipindua kiti hivi, yani hata kama utaendelea kukaa ofisini, kuna siku utakuja utapinduliwa.
That's why I tell people, you're at your workplace. When someone comes and knocks your chair over, even if you continue to stay, there's a day you'll be overthrown.
Kwa nini?
Why?
Mpaka mtu anakuja anapindua kiti, maana yake wewe ulikuwa katika hatua ya utendaji, ila haujawahi kuwa na iko kiti.
Until someone throws out your chair. That means you are in execution. But you never had that seat until Gilgal.
Ni paka Gilgali. That's why we are struggling Christian. Wakristo hatuheshimu viti na hatutafuti kukaa kwenye viti.
Christians don't respect seats. And we don't look to sit in a seat.
Ona watu wa hii dunia.
Look at people of the world.
Huyu anaambiwa nisubirie Gilgali ndani ya siku 7.
This man is told, wait for me at Gilgal within 7 days.
Kwa nini Gilgali?
Why at Gilgal?
Kwa nini Gilgali?
Why at Gilgal?
Nisomee.
Read for me.
Kwanza kabla ya Gilgali, ngoja nikwambie jambo lingine.
Before, let me tell you something else.
Nampenda Samuel.
I love Samuel.
Naona nampenda Samuel.
Do you love Samuel?
Samuel G. Nisomee mstari wa 17 hapo. Basi Samueli.
Verse 17.
Basi mstari wa 17. Basi Samuel akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa. Akawaambia wana wa Israel, Bwana Mungu wa Israel asema hivi, naliwatoa Israel kutoka Misri, nami naliwaokoa ninyi na mikono ya Wamisri na ya falme zote zilizowaonea.
Hapo tutakaa kidogo. Nisomee hii hapa. Nasoma 24, ngoja nisome. Samuel akamwambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi. Ukiangalia mpaka Samuel anaingia pale,
Until Samuel enters there,
hapo pakuwa Gilgal, mpaka anaingia hiyo sehemu ya kukutana,
this wasn't Gilgal.
Sauli alikuwa hayupo.
Saul was not there.
Sauli mwenyewe alikuwa anaogopa kile kiti,
Saul himself, he was afraid of that chair
mpaka akaenda akatafutwa.
until they went to look for him.
Ninawaambiaga watu,
I tell people,
unaweza ukakipenda kiti cha mtu,
you can love someone's position,
lakini kaa na aliyekaa kwenye kiti atakwambia ni kwa sababu Mungu tu ananishikilia, ni kwa sababu tu Mungu ananishikilia.
but sit with the one who sat in the position and they'll tell you, it's only because God is holding me. It's only because God is holding me.
Unaweza ukatamani kweli uwe mchungaji, uwe mtumishi, lakini kaa na mtumishi anakwambia ninaipenda kazi yangu, lakini ni Mungu tu ananishikilia.
You could really desire to be a pastor, to be a minister, but sit with a man of God. And he says, I love what I'm doing. However, it is only God who is holding me here.
Sauli haonekani, anatafutwa, anakuja, anatangazwa Kuwa na title ya ufalme, lakini sio kukabidhiwa kiti cha kifalme.
Saul is nowhere to be found. They're looking for him, and he comes, and he's announced To have a title of king, but not to be given the seat of the king.
Mungu alikuwa anampa Sauli kibali kwa watu,
God had given Saul favor with people,
lakini bado kuna kibali Sauli alikuwa bado hajakipata kutoka kwa Mungu.
but there's still favor that Saul had not received from God.
Ndio maana kuna tofauti ya kumwamini Mungu na kuna tofauti ya kuaminiwa na Mungu.
And that's why there's a difference from believing in God and being trusted by God.
Mungu bado hajamwamini Sauli, ndio maana alitoa maelekezo.
God still hasn't trusted Saul. That's why he gave instruction.
Lakini Sauli kwa kumwagiwa mafuta ni lazima alimwamini Mungu.
But Saul, by being anointed, he must have trusted God.
Alafu Mungu anamtangaza Sauli mbele za watu.
And then God announces Saul before people.
Sauli anapata kibali mbele za watu.
And Saul gains favor before people.
Ndio maana kwenye maisha usivumishwe na vibali mbele za watu, bali tafuta kuaminiwa na Mungu kwanza.
That's why in life, do not be wavered by people, but look to be trusted by God first.
Mungu akishakuamini kibali kinakujaga.
When God believes in you, favor comes.
Ndio maana aliye na kibali hatumiagi nguvu.
That's why the one with favor doesn't use effort.
Ni bora ukakisubiria kibali fresh from the heaven.
You'd rather wait for favor fresh from heaven.
Kama Mungu anadiriki kumtangaza,
If God ever tries to announce,
maana yake Mungu amevuka mstari unaosemaga watu watanionaje.
that means God has crossed the line that says, how will people see me?
Imagine anatangaza mfalme, bado hajampa kiti cha ufalme.
He announces the king. He still hasn't given him the seat of the king.
Sharabasa. Korobosa. Wakati nachapa injili sana vijijini,
While I was preaching in the village,
nilikutana na mtikisiko mmoja hatari sana.
I encountered great opposition.
Nikajua hapa
And I knew here,
sina kiti.
I don't have a seat.
Natumika lakini sina kiti.
I'm serving, but I don't have a seat.
Natumika lakini sina
I'm serving, but I don't have a seat.
kiti. Hii unagonga injili
You're preaching the gospel,
halafu mavazi yenyewe shida.
but you don't have clothes.
Wakati usmart ni umaridadi mnasema.
While being smart is godliness.
Mnasemaga usmart ni nini? Umaridadi nini?
Smartness hides poverty.
Mambo unasema madhabahuni watu dakika 20 wanakupima ulivyovaa, alafu upako baadaye ndio na intervene. Nikajua na shida kwenye kiti.
I knew there's a problem with the chair, the seat.
Huyu Sauli
This Saul,
anatangazwa, hajapewa kiti.
he's announced. He's not been given the seat.
Anaambiwa paka Gilgal.
He's told until you go to Gilgal.
My Jesus. Twende Samueli wa kwanza sura ya 13.
Let's go to 1 Samuel chapter 13.
Watu wa Mungu mnaelewa?
Do you understand?
Samueli wa kwanza 13 mstari wa 8.
Verse 8.
Samuel wa kwanza 13 mstari wa 8. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samuel.
Alingoja siku ngapi?
He waited 7 days.
Kwa kadiri ya msimu.
According to the season.
Kwa hiyo Sauli alimwagiwa mafuta, akawa kwenye msimu wa mafuta ya utendaji, na aliambiwa asubiri siku hizo ili aingie katika msimu mpya wa kukabidhiwa kiti.
Therefore, Saul was anointed, and he was in a season of the anointing of execution, and he was told to wait those days in order to enter a new season of receiving the seat.
Unaona misimu miwili jinsi ilivyo.
You see the two seasons here.
Sasa utakuta watu wengi tunaishia kwenye msimu wa kwanza.
So you find most of us end up in the first season.
Huu msimu wa pili una jambo.
This second season has something.
Ndio hilo nimekuja nikwambie jambo hilo, ukilifanyia kazi hilo jambo, mambo yako yabadilike katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
And that's what I've come to tell you. So that when you work upon that thing, things will change in the name of Jesus Christ.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Kwa kadri ya muda uliowekwa na Samuel, lakini Samuel hakuja Gilgal. Na
Samuel hakutokea wapi?
Samuel did not show up.
Samuel hakutokea wapi?
Gilgal.
Samuel did not show up at Gilgal.
Wewe tunasema nami nimemngojea Bwana, lakini Bwana hajaja. Na mimi nimemngojea Bwana, lakini Bwana hajaja. Bwana nikumbuke hata katika hili nilo. Tuendelee.
Lakini Samuel hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye.
Angalia wale watu ambao walimpenda walichoka kusubiri.
The people that had loved him, they were tired of waiting.
Ndio maana nilikwambia jifunze kupigana mechi zako mwenyewe.
That's why I said, learn to fight your battles by yourself.
Mechi yoyote pambana, watu wawepo watakutia joto, lakini kuna saa wanafanyaje?
Fight alone. People will be there to encourage, but there's a time they will leave.
Ninawaambiaga watu, msiba ukitokea, watu wakija kukupa pole, wote mnakaa kwenye kiatu kimoja, na ukipata wafariji wazuri hawatakuacha.
I tell people a funeral, when a funeral happens, when people come to give you the condolence, you all sit in the same shoes. And when you find good comforters, they will not leave you.
Lakini ile siku wameondoka wote, uko mwenyewe.
But the day they've all left and you are alone is when you see now there's a funeral.
Ndio unaona sasa nina msiba. Kwa hiyo Sauli ameachwa mwenyewe, watu wameshindwa kusubiri.
So Saul is left alone. People were tired of waiting.
Usipende kusubiria neno la ahadi na watu wengi.
Don't try to wait for a word of promise with people.
Watu kuna mahali hawatakushika kote.
There is a place that they won't hold.
Ona mtu akishinda kwenye mpira anabebwa juu, lakini kuna saa waliombeba wanachoka, anayumba akiwa juu.
Look, when someone wins, they are carried up. But there's a time they're tired and he shakes at the top.
Kuna saa anashushwa.
And there's a time he's brought down.
We need people.
Tunahitaji watu.
Lakini kuna mechi nyingine unaowahitaji watakuacha.
However, there are some battles, the ones you need will leave you.
Kuna vurugu nyingine ukipitia, hata yule ambaye alikuamini anaweza akaungana na wengine akasema,
There are some battles when you go through, even the one that you trusted, you can go with others and say,
naye akaongezea doti nyingine.
and also include another word.
Watu wa taarifa wanasema kuunga doti.
And those people will say, adding the dots.
Kwa hiyo doti zikaungwa, na doti zikiungwa, hata yeye aliyekuwa anasubiria jambo na wewe anakuacha.
So the dots were added. And when the dots are added, even the one who was waiting with you leaves you.
Nakwambia Mungu akupe watu sahihi.
I pray for God to give you the right people.
Kuna mahali tunaenda.
Sauli, mstari wa 9. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye
Yaani angalia, ameweza tu kutoa sadaka.
The moment he finished giving an offering,
Tunaposema sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya amani, hizi ni unlimited offering.
a burnt offering and a peace. These are unlimited offerings.
Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu.
Akaenda kumlaki na kumsalimu.
He went to meet and greet him.
Samueli akasema, umefanya nini?
Samuel anamwambia umefanya nini?
Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa.
Na wewe hukuja siku zile zilizo. Tunaomsubiria Bwana kwenye mambo makubwa makubwa. Bwana asifiwe. Tulioacha kufunga na kusema Mungu hanisikii, Yesu asifiwe. Tupo. Wale ambao mnatumia zaburi ile, Mungu wangu mbona umeniacha mimi, Yesu akukumbuke wewe.
Those who, may God remember you.
Kumbe tupo. Tuliokuwa tunaomba vibali vya kukesha, tumesubiria mambo hayajatokea, Yesu bado yupo. Wewe ndio haupo, yeye bado yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii kitu inaumiza sana, kwa sababu watu wengi wanatumia nguvu kubwa kujenga, alafu dakika ya mwisho wanaharibu, kwa sababu wanashindwa kusubiri, wanashindwa kusubiri, wanashindwa kusubiri.
This is really painful because many people, they use a lot of effort to build, but the last minute, they mess up because they fail to wait. They fail to wait. They fail to wait.
Sikiliza, we don't love God ili uendeshe gari zuri.
Listen. Hatumpendi Mungu in order to drive a good car.
We don't love God ili uolewe.
Hatumpendi Mungu in order to get married.
We don't love God ili tujenge.
Hatumpendi Mungu in order to have a house.
We love God kwa sababu ndani ya pendo lake hakuna lisilowezekana katika vyote.
Tunampenda Mungu because inside of his love, there is nothing that's impossible.
Na hakuna aliyewahi kumsusia Mungu akafanikiwa. Narudia, maana kuna watu wanazila paka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ona moyo wa Samuel kwenye kumpenda Mungu,
Look at Samuel's heart in loving God.
aliyekuwa kiongozi.
The one who was a leader.
Ona moyo wa nani?
Look at Samuel's heart.
Endelea.
Na wewe ukuja siku zile zilizonenwa.
Anajitetea.
Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka.
Angalia shida yake. Anahofia utendaji, hahofii kiti. Endelea.
Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu.
Angalia mcha Mungu Samueli, toka nimfahamu anasema umefanya upumbavu.
A man of God, Samuel, since I've known him, he said, you have done foolishly.
Maana yake aliingiwa na hasira ya Mungu.
That means he had a righteous anger.
Endelea ndugu yangu.
Hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Bwana angefanya ufalme wako kuwa imara na milele katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu.
Ufalme wako hautadumu.
Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake.
Bwana ametafuta mtu aliyependezwa na nini?
Moyo wake. Naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake,
Naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake.
kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Kwa sababu wewe kulishika lile neno. Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you.
Kwa nini huyu alimwambia subiri Gilgali?
Why did he tell them to wait for Gilgal?
Gilgali ulikuwa ni mji, lakini ni mji ambao ulikuwa umebeba mpaka.
Gilgal was a city, but it's a city that had a boundary.
Kwa hiyo kwa huyu kwenda Gilgali, kumbuka Samuel angeweza kumwambia tukutane kwangu Gibea, lakini akamwambia twende Gilgali.
So by him going to Gilgal, remember, Samuel could have told him, let's meet at Gibeah. But he told him, let's go to Gilgal.
Maana yake kwa
That means for Samuel,
Samueli kwenda kukutana na Sauli pale Gilgali, maana yake ni palikuwa ni mji uliobeba lango.
go to meet with Saul at Gilgal. That means it was a city that had a gate.
Palipo na mpaka kuna lango.
Where there's a border, there's a gate.
Palipo na mpaka kuna lango.
Where there's a border, there's a gate.
Ndio maana hata Joshua, Mungu aliviringisha jiwe lao la aibu walipokuwa Gilgali.
That's why even Joshua, God turned over their stone of shame when they were in Gilgal.
Maana yake kwa kipindi cha Joshua unaweza ukaelewa Gilgali lilikuwa ni eneo lililobeba mlango, lakini mlango wenye uliobeba mpaka.
That means in Joshua's time, you could understand that Gilgal was a place that had a gate, but a gate that had a border.
Ili chochote kipitishwe kinahitaji mlango, lakini lazima pawepo na mpaka.
In order for anything to pass, it needs a gate. But there must be a border.
Ili uvuke ni lazima uvuke huo mpaka ulioko katika huo mlango.
In order to cross, you must pass through the border that's at that gate.
Kwa hiyo kwa kipindi cha Joshua, Mungu aliwapeleka Gilgali makusudi ili aondoe lile jiwe.
So in Joshua's time, God took them purposely to Gilgal in order to remove the stone.
Maana yake jiwe la aibu lilikuwa limekaa pale Gilgali.
That means the stone of shame, it was resting in Gilgal.
Kwa Mungu kuliviringisha lile jiwe, maana yake Israeli walikaa Gilgali pasipo aibu yoyote kuwepo juu yao.
For God to overturn the stone, that means Israel stayed at Gilgal without any shame being upon them.
Kwa hiyo kwa Mungu kumwambia tena Sauli kupitia mtumishi wake, nikukute Gilgali, subiri siku 7 tutakutana pale Gilgali.
So for God to tell Saul again, through his man of God, I should meet you at Gilgal. Wait for 7 days, and we will meet at Gilgal.
Kwa nini Samuel ya kumwambia tukutane pale pale kwangu Gibea?
Why didn't Samuel tell him, let's meet at my place in Gibeah?
Kwa nini akampeleka Gilgali?
Why did he take him to Gilgal?
Maana yake kile kiti cha ufalme hakikuwahi kuwepo.
That means the seat of the king had never been there before.
Kwa hiyo kwa Sauli kukaa kwenye kiti cha kifalme alikuwa anavuka mpaka, lakini ili avuke mpaka ni lazima apite kwenye mlango.
So for Saul to sit on the seat of a king, he was crossing a border. But in order to cross the boundary, he had to go through a gate.
Kwa hiyo kwa Sauli kwenda Gilgali alikuwa anaenda kukabidhiwa kiti.
So for Saul to go to Gilgal, he was going to receive a seat.
Alikuwa na maelekezo ya utendaji, hakuwa na maelekezo ya kiti.
There were instructions for execution, not instructions for the seat.
Korabasanda. Kwa hiyo kwa Sauli kwenda Gilgali alikuwa anaenda kupewa kiti.
So for Saul going to Gilgal, he was going to receive the seat.
Kote huku vita haikuwahi kuinuka.
The battle had never risen.
Kote huku vita haikuwahi kuinuka.
The battle had never risen before.
Bali alipofika Gilgali, Sauli akabeba roho ya haraka, moyo wake ukabeba haraka, akainua ibada katika malango.
But when he arrived at Gilgal, Saul, he had the spirit of hurry. His body had hurry. And he lifted up worship upon the gate.
Nini alichokifanya?
What did he do?
Alitoa sadaka.
He gave a sacrifice.
Sadaka ya Sauli Mungu aliikataa.
Saul's offering.
Kwa hiyo sadaka ya Sauli kwa Mungu kuikataa, maana yake Sauli hakufanikiwa kupita katika mlango mkubwa sana uliokuwa umefunguliwa sana, ambao angepita kwenye ule mlango, kabila la Benjamini lingevunja laana aliyokuwa ameitamka babu yao mzee Yakobo. Lakini kwa sababu ya Sauli alishindwa kusubiri. Maana yake ni nini? Siku zote katika mlango kuna mpaka wa kuvuka, na hakuna vita iliyo mbaya kama katika mpaka. Hakuna vita iliyo ngumu kama katika mpaka. Ndio maana watu wa ufalme wa giza wanapotaka kuvuka kwenye mlango, wanajua hapa ni mpaka, ni lazima wainue ibada. Nini maana ya ibada? Ibada ni baada ya maombi. Maombi ni nini? Unatoa hoja yako ujibiwe. Wamejibiwa, wamepewa mfalme. Lakini ili hilo jawabu liweze kuwa na utoshelevu, ni lazima ibada iinuliwe. Kwa hiyo kwa ile sadaka ambayo Sauli angeitoa, kile ambacho kingefanyika chini ya Samueli ni Sauli kupitia sadaka yake, nafsi yake ingefungamanishwa, ingeunganishwa katika kile kiti. Ndio maana aliambiwa asubirie aende Gilgali. Maana yake alichokuwa anatakiwa kufanyiwa Gilgali ni sadaka ya langoni, ili awekwe wakfu kwenye kiti cha kifalme. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Yaani ni hivi, nitumie lugha nyingine rahisi. Huyu amemwagiwa mafuta, lakini inatakiwa ibada iinuke. Ile ibada itakayoinuka ndiyo itakayomfungamanisha. Toe mfano gani mzuri? Nakuomba katibu nikutolee mfano. Angalia, hiki ni kiti. Njoo hapa ndugu yangu, nataka uelewe. Kuna tofauti ya kusema tu enyi malango inueni vichwa vyenu mfalme wa utukufu apate kuingia. Wewe unasema tu enyi malango inueni vichwa vyenu, wakati waliokuzuia kwenye lango waliinua ibada. Bado hajakaa kwenye kiti. Bado hajakaa kwenye kiti. Anatakiwa apate, sikiliza, Mungu ana tabia ya kuachilia nafasi yenye urithi. Ndio maana huyu Sauli mfano, pamoja amevaa kaunda suti yake vizuri, lakini bado hajakaa kwenye kiti. Kwa hiyo alipoambiwa asubiri Gilgali, maana yake ile sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya kumkabidhi huyu kiti cha ufalme. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumkabidhi huyu kiti. Kwa nini? Kwa huyu angefanikiwa kusubiri, maana yake Mungu angeifunga nafsi yake. Njoo sasa. Njoo pana. Kwa hiyo Mungu angeifunga hivi. Kwa hiyo ile sadaka kama angesubiria, ingefunga nafsi ya nani? Ya Sauli na nini? Nielewe kwa makini sana. Huyu kwao hapajawahi kuwa na mfalme. Na nataka uelewe kwa nini watu wengi walio wakuu wanashindana vita. Wakuu wote ambao Mungu amewatengeneza, vita yao kubwa ni kuvuka mpaka, sio kuanza safari ya kuvuka mpaka. Unakuta mtu vita yake sio kuwa na hela, bali ni hela kuishi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu sadaka ingemfunga hivi, maana yake katika uzao wake wafalme wangekuwepo. Sawa? Maana yake kwa ile sadaka, ule muhuri uliogongwa kwenye kabila ya Benjamin ungeondoka. Lakini akashindwa kusubiria. Kwa hiyo hakukaa kwenye nini? Hakukaa kwenye nini?
Akukaa kwenye nini? Kwenye kiti. Kwa hiyo pamoja ana ufalme, pamoja amemwagiwa mafuta ya ufalme, Mungu alikuwa anataka ibada. Nini? Mungu alikuwa anataka sadaka itakayomfungamanisha, itakayomuunganisha huyu na kiti. Maana yake angeunganishwa na kiti, Mungu asingemkataa. Mungu asingemkataa. Mungu asingemkataa. Kuna watu wengi hawapandishwi vyeo, kuna watu wengi biashara hazibadiliki, kuna watu wengi hawaolewi, kuna watu wengi wana struggle kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha yao kwa sababu ni kuna kanuni ilitendeka kwenye mlango. Maana yake yoyote anayetaka kuzuia mpaka wako ni lazima atangulie kwenye mpaka, atoe sadaka. Atakapotoa sadaka katika mpaka, maana yake Mungu aliyemtolea sadaka ndio anayekaa katika huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nasafiri, niko na rafiki yangu mmoja, nimechochea chombo kweli kweli. Alafu ghafla Roho Mtakatifu akaniambia punguza mwendo. Punguza. Akaniambia vipi mzee? Nikamwambia na ninatoka ruga karabashandara korobosakara. Wakati tunataka tukaribie mpaka wa kweli wilaya fulani, karibu wilaya nyingine. Na Mtakatifu akasema paki, toka paki. Nikamwambia tushikane mkono. Tukaanza kuomba. Ghafla ilipita gari spidi, ikaenda ikazunguka pale kwenye mpaka na wote wakafa. Toka siku hiyo huyo rafiki yangu akisafiri, akifika karibia na mpaka, lazima apaki aombe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuvuka mpaka, unaweza kufikiri kitu rahisi tu. Hivyo unafikiri wewe uvuke mpaka, yani wewe mvuke mpaka. Yaani uvuke mpaka upi? Kijijini kwenu pale hapajawahi kupigwa rami. Alafu wewe uvuke mpaka kwenda kuweka rami. Watakuacha? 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 Sasa utakuta Mkristo anaomba maombi ya kuvuka mpaka, lakini hainui ibada kwenye ule mpaka. Ona vita nyingi maofisini ni watu wa kuinua ibada. Fikiria, Sauli hana kiti ila mfalme. Mwenye kiti yuko porini anachunga. Ambaye ni nani? Daudi. Yaani ndio maana kuna mtu anakaa ofisini anakaimu tu. Alafu ghafla anakuja mtu nje ya hiyo taasisi anakalia kiti. Unaanza, bosi wangu mimi ana kiloo cha hivi, sio bosi ana kiloo cha hivi. Lango la kwenu, lango la kwenu haliruhusu uvuke. Mimi wakati nahubiri maisha yalikuwa hayaendi kabisa. Yaani umri mdogo alafu nimezeeka. Unajua kuna uzee wa kazi, kwamba kazi ni nyingi, unakosa muda wa kupumzika, alafu na uzee wa kupigika kwenye maisha. Siku moja nasimama kuhubiri, sitasahau hiyo disappointment. Nimeenda mahali, alafu mchungaji akaniambia, Mungu aliniambia usiku nitahubiri mimi. Sasa nashindwa kumwambia kwamba Mungu gani anao taratibu. Sijalala siku tatu naiombea ibada. Akati anafundisha pale nikasema mimi kwetu kuna shida. Nikaondoka nikaenda kijijini kwetu. Sasa mimi ni huyo, sikushauri mimi ni huyo, ni mimi. Unajua kila mtu na vurugu za kwao eh? Hazifanani vurugu hizi. Nilipoenda nikaenda kuhubiri injili kwenye kijiji ambacho ni mpaka. Kama Mungu ameniita. Nikaenda kuangalia hali ya kiroho ya kijijini kwetu. Nikaona ni duni, ni duni, duni. Kwa hiyo nikahubiri mipaka kwa mipaka. Ndipo nikiwa narudi kwa mara ya kwanza nikapanda ndege inayoitwa 540. Kwangu mimi it was a miracle. Lakini unapanda ndege alafu unashuka pale airport na begi lako na bluza kwenda kutafuta daladala ya Buguruni Tabata. Haya. Nikiwa juu angani ndio tumepewa juice na keki, ndio mara ya kwanza. Siku ya kwanza ni ya kwanza tu kwanza. Mkanda wenyewe kufunga ilikuwa shida, ngaja kufungiwa. Ndege kaanza kupewa. Nikasema hapa sio mimi kweli. Siku zote kuvuka Ni lazima ibada iinuliwe kwenye huo mpaka. Ndio maana aliambiwa aende Gilgali. Maana pale Gilgali angesubiria na kutoa sadaka pamoja na Samueli. Mpaka leo tungesema kwenye historia palikuwepo na aliyekaa kwenye kiti, sio mfalme, aliyekaa kwenye kiti cha ufalme akiitwa Sauli. Lakini Biblia inasema Sauli akukaa kwenye kiti. Ndio maana Sauli si kwamba aliachia kiti cha ufalme vitani, hapana, aliachia majukumu ya kifalme akiwa vitani. Huyu mwingine alikuwa hayuko katika ule mtiririko wa kuonekana mbele ya Israel, lakini kwa Mungu alikuwa ana kiti cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utakuta watu wa dunia hii, mtu akikabidhiwa tu nafasi ya kawaida, anaenda kwa mtaalamu wake. Anafika mtaalamu, ninayo sadaka ya langoni hapa. Wewe ukikabidhiwa sasa, hey. Hatukuoni. Hatukuoni. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyaje? Hatukuoni. Listen. Ufahamu wetu ubadilike. Tupate haya maarifa. Tuweze kuelewa mpaka wowote unavukwa kiibada. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? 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 Hakuna mpaka, namaliza kuambia hivi, unaweza ukavuka hivi hivi. Ndio maana watu, okay, leo una gari, unakuja kupigika, gari inakuwa hamna. Kwa hiyo kwa sisi wenye ufahamu tunajua huyu alikuwa na utendaji, ila akukabidhiwa umiliki wa baraka za vyombo vya moto. Unanunua viwanja, nyumba, unauza. Wewe tunaita uli unlock dimension, si ndio eh? Yaani ulivuka lakini haukuvuka. Ulikuwa bado huko huko. Kwa hiyo umiliki wako ungepatikana baada ya kuvuka kuja huku kwa kuinua ibada malangoni. Ndio maana Paulo alisema uko mlango mkubwa sana uliofunguliwa mbele yangu, lakini wako watu wengi wapingao. Huyu ni Paulo. Paulo amemuona Mungu kwenye miujiza mingi, amemuona Mungu kwenye utendaji mwingi, lakini anafika mahali anasema kuna mlango mkubwa umefunguliwa mbele yangu, lakini wako watu wengi wapingao. Maana yake kwa lugha ya rohoni Paulo anasema ninajua kanuni ya malango, na huu mlango wa kwenda kwenye hilo kanisa ninataka kwenda, lakini kuna vitu vimefanyika langoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu akivuka kwenye mlango hakuna shida, lakini kuna mtu ambaye ana kitu kikubwa ndani yake, ambaye akivuka huyo kuna watu wengi watavuka. Sasa na ili avuke ni lazima apite langoni, na ili wamzuie langoni ni lazima watangulize ibada katika lango. Maana yake Mungu alipokuwa anamwambia Sauli subiria siku 7, alikuwa anamwambia subiri, nataka nione uchaji wako wa ibada, kwa sababu aliye na uchaji wa ibada ndani yake na tunda la upole, ndani yake na utu wema, ndani yake na uvumilivu. Karabashanda rabasa. Kwa hiyo kwa Sauli kushindwa kuvumilia, anaondolewa kwenye kukabidhiwa, kwa sababu hakuwa amekabidhiwa kwenye kiti. Mungu, kuna watu wanataka wakabidhi viti hapa. Kuna watu kwenye familia zenu, watu hawakaagi kwenye viti, watu wanaishia kwenye utendaji. Lakini mwezi huu wa 5, hello May, hello May, hello May, mwezi huu wa 5, kama ni kwenye viti vya vyeo, Bwana atakuketisha. Kama ni kwenye viti vya uchumi, Bwana atakuketisha. Popote atakuketisha. Ndio maana katika hili somo kuna siku tutamuinulia Mungu ibada, kuna siku tutamuinulia sadaka. Tutamwambia Bwana, hii sadaka inaitwa unlimited offering, sadaka isiyozuiliwa, ili tupite kwenye malango, ili tupite kwenye malango, ili tupite kwenye milango. Nakwambia hiyo siku hatutatumia nguvu nyingi. Tutakapoinua tu malango yenyewe atasema hatumtaki mtu huyu, ondoka na kiti chako, toka na kiti chako, toka na kiti chako. Saa imefika kanisa, ukae kwenye kiti chako cha uchumi, ukae kwenye kiti cha ndoa, ukae kwenye kiti cha biashara. Receive that anointing in Jesus my name. Huu ufahamu umekuja ufungue akili yako. Huu ufahamu umekuja uelewe ya kwamba we have the mighty God. Tunaye Mungu aliye mkuu, tunaye Mungu aliye mkuu. Na mimi nakwambia saa imefika ya watu kukaa kwenye viti. Saa imefika ya watu kukaa kwenye kiti. Faida mojawapo ya kukaa kwenye kiti ni nini? Adui yako anakuwa adui ya aliyekuweka kwenye kiti. Ana mtesi wako anakuwa mtesi wa yeye aliyekuweka kwenye kiti. Saa imefika wapendwa, kama ni baraka tukae kwenye viti vya baraka, na sio tuwe na baraka zenye mafua. Leo ipo, kesho haipo. No, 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 no. Hiyo sio hapa reality. Hiyo sio hapa reality. Hiyo sio hapa reality. Wana watu walikuwa na biashara, biashara zimekufa kwa sababu ya vita ya langoni. Kuna watu wana ujuzi leo hawakumbukwi kwa sababu ya vita ya langoni. Nasema tutavuka kwenye malango kwa sababu ya uchaji wa ibada. Tutavuka kwenye malango kwa sababu tutamuinulia Mungu ibada. Nasema saa imefika. Kuna saa ya kutokuelewa na kuna saa ya kuelewa, na neno la Bwana ndiyo nguvu yetu, na injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Ninaona wokovu kwenye malango ya watu, ninaona wokovu kwenye malango ya watu, ninaona wokovu kwenye malango ya watu. Haijalishi Sauli alikosea, haijalishi Sauli wa nyumbani kwenu alikosea, haijalishi Sauli wa hiyo ofisi alikosea, haijalishi Sauli alikosea, yuko Mungu wa ibada, yeye anayekumbuka rehema siku zote. Yeah. I'm finished right now. Ibrahim alipigwa na mpaka wa uzao, alafu Mungu anataka mfanye kuwa baba wa mataifa. Anamwambia Ibrahim, panda juu na mwanao Isaka. Anapanda na Isaka, hajamwambia mke wake. Anapanda na Isaka, anafika na Isaka mpaka huku juu. Akifika na Isaka huku juu, Mungu anamwambia nipe sadaka. Maana yake kwa Mungu ni nini? Ibrahim, kuna mpaka nataka uuvuke, mpaka ambao baba yako alishindwa kuuvuka, akaishia pale kwenye ile nchi ya uhuru wa Kaldayo. Kuna mahali baba yako alikwama, lakini nataka wewe uvuke huo mpaka, usikwame pale. Pamoja baba yako alikuwa anajua kuinua ibada, lakini nataka wewe uinue ibada ya tofauti. Maana baba yako aliinua ibada, watu wakamuona Mungu akijifunua, ila kuna mahali amekwama, amekwama, amekwama. Ibrahimu anapotoa sadaka kule juu, anapotoa sadaka kule juu, Mungu anamwambia sasa nimejua ndani yako kuna uchaji. Sasa nimejua ndani yako kuna nguvu ya ibada. Ndani yako kuna nguvu ya ibada. Hauna tu nguvu ya kuomba, una nguvu ya ibada. Ikiwa haujanizuilia mwanao Isaka na umeniletea Isaka hapa juu langoni, sasa ninakubariki na mibaraka yako hakuna atakaye kuzuia. I prophesy juu yako, kuna kitu utaenda kukifanya kwenye mlima wa Bwana.
Angeweza kuitoa sadaka chini, lakini alipanda nayo paka kwenye malango. Maandiko yanasema alipanda mahali pa juu, na mahali pa juu ni mahali palipokuwa pametengwa kwa ajili ya ibada. Alipoachilia sadaka Ibrahimu, alipoachilia sadaka, Mungu akamwambia, kwenye kukubariki Ibrahimu nitakubariki. Maana yake anamwambia nimekuketisha sasa katika kiti cha baraka Ibrahimu, uzao wako niliokuahidi utauona, kila nilichokuahidi nitakuona. Kuna watu mwezi huu utaenda kuachilia sadaka katika malango na utavuka kupita kawaida. Ninamwambiaga Bwana, ninapokuja kutumikia watoto wako kwa ajili ya ufalme wako, ni sadaka yangu e Bwana, nitumie hata kama nitachoka, hata kama mwili utachoka, hata kama muda utakuwa ni mwingi, lakini nitumie Bwana ili sadaka ya jasho langu lifanyike kuwa riwadi. Isiponivusha mimi kwa ukubwa, basi likanitengenezee njia e Bwana. Maana anayechonga njia maumivu yake ni mengi sana, anayetengeneza barabara ziki yake ni kubwa sana. Ila e Bwana, usininyime watoto wangu waliotoka kwenye viuno vyangu e Bwana, waweze kuvuka mipaka ambayo mimi nimeshindwa kuivuka. Unapokuja kanisani ukamwinulia Mungu ibada, kuna mpaka unauvunja, kuna mpaka unauvunja. Mabibi na mabwana, mimi nimeanzia kusafisha kanisa, nimeanzia kudeki vyoo, na kote huko ilikuwa kwangu ni ibada. Kote huko nilimwambia Bwana unikumbuke. Hakuna anayeachilia sadaka kwenye malango na Mungu akamsahau. Hakuna raba shaka rabasa. Wakati mwingine naenda kwenye ibada, nasikia injili, sina chochote, ninavua paka viatu vyangu, natoa paka tai, napanda mbegu kwenye ile madhabahu, apewe mtu mwenye uhitaji. Ninaondoka miguu peku peku, lakini kuna mpaka nilikuwa na uvunja, kuna mpaka nilikuwa na uvunja. Na tabiri juu yako katika mwezi wa 5, kuna mpaka utaondoka, kuna mpaka utavunjika, kuna mahali you belong. Na mimi nakwambia you will go to where you belong. Utaenda kule unapotakiwa uende. Tumechoshwa na hii mipaka, tumekandamizwa na hii mipaka, tumechoshwa na hii mipaka. Sauli anakaa anakuwa mtendaji, lakini hana kiti. Na tabiri juu yako, kila aliyeolewa akakaa kwenye ndoa akiwa hana kiti, Mungu akupe iko kiti. Kila aliyezaliwa anayetakiwa awe na mume, lakini akapewa tu nafasi ya kuwa mke, hajapewa nafasi ya kuwa na kiti. Jehova akakufute machozi yako, Jehova akavunja huo mlango. Wanaoanzisha vitu havifiki mwisho, Jehova akakuvushe. Haleluya! Roho yangu na ikuimbie. Chukua sadaka yako ya leo, alafu simama nayo.
Roho yangu
Leo ni sehemu yetu ya kwanza. My Jesus.
jinsi wewe ulivyo, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe ulivyo, roho yangu, roho yangu,
Na ikuimbie Bwana jinsi wewe.
jinsi wewe ulivyo, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu, roho yangu, roho yangu,
Nyosha mikono yako kwa Bwana. Mshukuru Bwana aliyeweza kutusemesha namna hii.
jinsi wewe, jinsi wewe, jinsi wewe, roho
Nyosha sadaka yako juu. Mimi na askofu tunaamini Mungu ya kwamba kuna watu Mungu ameacha, amekusudia aachilie maelekezo kwenye maeneo mengi, kwenye maeneo mengi. Sauli anakataliwa. Unaweza ukaelewa Israel waliongozwa na mfalme wa namna gani. Samuel alijaribu kuzuia lile jambo, alishindwa. Lakini Mungu alielewa kipimo changu cha kuvuka mpaka kiko langoni. Ndio maana hata wakati mzee Samuel anaenda kumwagia mafuta Daudi, mzee Samuel alipofika kwenye lango la ule mji, wazee walipokusanyika, aliwaambia tutoe sadaka kwenye lango. Alipotoa sadaka kwenye lango, alipotoa sadaka kwenye lango, wanafika anamwaga mafuta yanakataa, anamwaga mafuta yanakataa. Kwa nini? Daudi hakuwepo, alikuwa yuko porini, lakini kuna sadaka unlimited offering iliyotolewa wakati mzee Samuel anaingia kwenye ule mji, anaingia kwenye ule mji, anaingia kwenye ule mji. Kanisa, saa imefika. Mungu atuvushe na tumiliki vile ambavyo anatuvusha navyo. Sema asante Bwana. Najiweka wakfu kwa ajili ya somo hili. Nipe kutafakari, nipe kuelewa elimu yako hii, na nipe kuainisha maeneo ambayo natakiwa nishughulike nayo, ili Bwana nikuinulie ibada itakayonivusha katika malango. Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninaombea ulinzi wako. Damu ya Yesu Kristo ilinde nafsi zao, ilinde nafsi zao, ilinde nafsi zao, e Bwana, ilinde nafsi zao, wawezeshe waweze kushiriki series hii mwanzo mpaka mwisho ya maelekezo yao binafsi. Na Mungu asiishie tu kuhudhuria na kusikia, bali neno hilo likabadilishe mitazamo yao waliokuwa nayo kwa habari ya kuvuka kwenye malango, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa Sauli alishindwa kuvuka, alishindwa kukaa kwenye kiti, Mungu, kuna viti vingi tunatakiwa tukalie, lakini tumeshindwa kukaa kwa sababu Mungu tumedhibitiwa kwenye lango. Mungu, Sauli aliishia kwenye muhula wa kwanza, aliishia kwenye msimu wa kwanza, hakumaliza msimu wa pili. Mungu, kuna mara nyingi tunaishia kwenye msimu wa kwanza, hatuvuki msimu wa pili, lakini katika hili Bwana ukatuwezesha tuvuke msimu wa pili. Amen.